Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na RUSHAYNA. Bado tunaendelea jamani na hii vita ya RUSHAYNA Zailisa pamoja na Haji Manara. Na hapa bwana tuko na RUSHAYNA. RUSHAYNA ameweza kumjibu Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuingilia kati hii vita. Baada ya Juma Lokole kuingilia kati hii vita na kumchamba RUSHAYNA kuwa bwana RUSHAYNA ameshindwa kumove on. RUSHAYNA akashindwa kumove on, kazi kila siku kumzungumzia Haji Manara. RUSHAYNA akashindwa kumove on, kazi kila siku kumzungumzia Haji Manara. Haji Manara anamtesa RUSHAYNA. Unaona bwana kwamba RUSHAYNA amesikia Haji Manara anataka kufunga ndoa na Zailisa, RUSHAYNA kaanza chokochoko zake. RUSHAYNA kaanza chokochoko zake. Tenda kukusomea hapa kitu ambacho kaweza kukiandika Juma Lokole. Kitu ambacho kaweza kukiandika hapa Juma Lokole amesema mambo ni yapendayo, RUSHAYNA bado anampenda Haji Manara. Kaona mwenzie anaoana, kaona wenzie wanataka kuoana na yeye kaanza chokochoko zake. Sasa RUSHAYNA bwana akawa ameona lile dongo la Juma Lokole na amekuja hapa RUSHAYNA akamjibu Juma Lokole kwa kumwambia kwamba I'm unavailable. Akamtagi Juma Lokole, I'm unavailable, sipatikani Juma Lokole, maana unanichokonoa sana we msichana. Maana unanichokonoa sana wewe msichana. Anasema kwamba hivi huyu hamna mtu amuoe huko jamani, apumzike na maisha yangu. Manake RUSHAYNA anamwambia Juma Lokole hivi Juma hajapata mtu wa kumuoa. Juma Lokole bwana, hizi mambo hizi za kuitwa mwanamke ni mara nyingi amekuwa akiingia tu katika mtafaruku na mtu basi wanamchamba kuwa yeye ni mara sijui anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, mara wanamuita msichana, mara wanamuita sijui nini. So huyu hapa anasema RUSHAYNA kwamba hivi Juma Lokole hajapata mwanaume wa kumuoa ili aache kufuatilia maisha yake. So RUSHAYNA amechukia kweli kweli, Juma Lokole amechukia kweli kweli Juma Lokole kuzungumzia maisha yake. Noma kweli kweli. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea kila kitu. Comment za waja ni nyingi ambapo kila mmoja ameongea lake. Huyu hapa akaja akasema RUSHAYNA sio kwamba anampenda Haji Manara, ila kamisi zile shof kula bata mara huku mara kule lazima amisi. Na ukizingatia toka achana na Haji Manara hajapata tena mwanaume kama yule. Hakuna mtu asiyetamani wala kupenda jinsi ambavyo Zailisa anaishi kwa sasa hivi. So lazima maex wa Haji Manara watapetape kama kuku aliyepoza. Yakaja akasema ukweli ndo huo, lakini ukweli ni mchungu. Kwa sababu kwamba umeona hakuna mwanamke asiyependa soft life bwana. Yakaja akasema uko sahihi kabisa. Yakaja akasema yani hakuna hata pia anatamani sana, ni vile tu asijapata huyo mwanaume wa kunifanya niishi kama Zailisa. Kwa sababu kwamba alimfanyia visa Haji Manara wa watu, kamtoroka Dubai kaja huku, dharau nyingi kweli. Ukiamini Haji Manara kweli kwamba dharau nyingi kweli, akiamini Haji Manara hawezi pata mwingine kama yeye. Alisahau kama yeye alifata hela na wengine pia watafata hizo hizo pesa. Yakaja akasema kwamba unamsemea wewe, nchi ngumu sana hii. Nani hautaki ugali wa bure? Wacha wewe, maisha ya kudanga sio sawa na mume. Utaomba talaka lakini baadaye baada ya muda utakuja ujute. Yakaja akasema kabisa wacha wakome, wanatapatapa kama vile mbwa mwitu. Yakaja akasema ukweli ndo huo, japo ukweli ni mchungu. Kwa sababu kwamba shogangu we, kila mtu anapenda good time bwana. Zile bata za kila siku kukaa na masuperstar ataziona tu wasafi. Yakaja akasema kwamba ila na Haji Manara anafanya hivyo ili amkomoe RUSHAYNA. Yakaja akasema mengine anavumilika jamani. Kwa sababu kwamba kabisa, yani mtu unapanda ndege kama bodaboda, hakuna asiyependa raha bwana. Yakaja akasema hakuna na haitatokea, kwa sababu kwamba pointi kubwa.
Yakaja akasema kwamba na ataziona kwenye vyombo vya habari tu. Yakaja akasema kwamba anatamani sana tu. Yakaja akasema kwamba arafu ukizingatia walikuwa ni mashosti, we inaumaga hiyo, mtu ni shogako unamuhadisia we. Anasema kwamba ex simpendi sijui nini nini, kesho shwa yupo naye na bata anakula naye, hata kama alikuwa hampendi, hata kama ulikuwa humpendi huyo mwanaume, walai utaumia tu. Yakaja akasema mbona bado akae kwa kutulia. Anasema kwamba apauke vizuri. Akili sana wewe Faraja. Ni mi mwenyewe maisha kama hayo nayataka sana. Tena nayataka tu. Yakaja akasema kwamba na hali ilivyo ngumu, lazima mtu utamani bata. Huyu akaja akasema kabisa, mwache ndo muda wake huo. Yakaja akasema kwamba na ukimpata usiache, kwamba na ukimpata usiache kumkaanga kwa viungo na kila aina ya makombe shosti. Yakaja akasema kwamba shida watoto hawajui hizi mambo. Ukitaka kujua ex anauma, umkute na shogako. So manake inavyoonekana ni kuwa RUSHAYNA pamoja na Zailisa walikuwa ni mashosti. Na imetokea kuwa RUSHAYNA ex wake amechukuliwa na shosti wake, kitu ambacho watu wanasema kinauma kweli kweli. Kwa sababu kwamba shida watoto hawajui hizi mambo. Ukitaka kujua ex anauma umkute na shogako. Okay. Kwa sababu kwamba kuna asiyetamani maisha mazuri my dear. Tunakutana na wanaume nao wana njaa zao za pesa, so inakuwa ni taflani. Yakaja akasema kwamba unapelekwa gesti, wafanyakazi wanafua kwa mashuka kwa mkono. Mwenzenu analala mahoteli, shuka zinafuliwa kwa mashine, zinanyoshwa ndo zinatandikwa. Hivi Manara anapatikana wapi vile?